Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Wa kitongoji na tamaa zako hizo, leo unaondoka na wewe utakwenda kusaidia jeshi la polisi kabisa kabisa.
Sina kigezo cha Gongwe.
Ulipata wapi
Tumevamia.
Naam?
Tumevamia.
Mmevamia.
Wote tuliokuwa Gongwe.
Wote mmevamia. Na baada ya kuvamia ukaona ukauze.
Shamba limekatwa na mwekezaji. Nimebakisha kwenye mawe. Kwenye mawe siwezi kulima mheshimiwa. Kwako tulifika mara mbili mara tatu.
Kuna ule mlima kule Gongwe kule. Kwa kweli serikali yetu iliyotufanyia sio kwa sababu wameuza ule mlima. Kuna watu wamenunua kule, wana eka 70 imeuzwa huko, kuna eka 33 zimeuzwa huko, kuna eka 20 zimeuzwa huko. Na kibaya zaidi sasa kilichokwenda zaidi, kuna baadhi ya viongozi wa wilaya huko huko kwako, hasa upande wa chama, na wao wamegawiwa maeneo kule. Mojawapo ni eneo langu mimi ambalo nimepata eka moja, lakini anaambiwa nini, kuna katibu wa chama wa wilaya amepewa hapo maeneo wapi ya kule Gongwe.
Mkuu wa wilaya, baada ya kutokea changamoto hii, nikamwambia mheshimiwa diwani, kata yetu kijiji cha Msowero kina changamoto kubwa, sababu huyu mwenyekiti alihusika kumfichua maovu ya mwenyekiti mwenzio wa kijiji kuwa alionekana kule kauza. Leo hii huyo huyo mwenyekiti ameonekana kuuza kwa mtu mwingine. Mbaya zaidi, wakarudisha tarehe nyuma. Tarehe onekana mwaka 2020. Mwaka 2020. Lakini uhalisia ni mwaka 2024 tarehe 23 mwezi wa 4. Wale kwenye taarifa ile waliandika mwaka 2020.
Tarehe 23 mwaka huu, si ndio?
Mwaka huu.
Sawa.
Mwezi wa tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu.
Sawa.
Ila kwenye nani ili rahisi kuzungusha watu wakaipeleka mwaka 2020 kuonekana imeshafanyika miaka mingi ambayo hata mimi sijafika, sababu mimi mheshimiwa ninakaribia miaka miwili kwenye kata hii. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya changamoto hiyo tuliona tuitishe mkutano wa wananchi kuwaelekeza. Kwa kwanza kuwapa taarifa kwa notisi imetolewa kwa wafugaji wote walikuwa ndani eneo la Gongwe watoke. Pili, kuandikiwa barua Lenina pamoja na Alibaba waliouziwa maeneo hayo, kwa sababu wao ni wafugaji sio wakulima. Nadhani wakienda kule juu wanaenda kuongeza tatizo la mifugo, kuwa hawaruhusiwi kuingiza mifugo. Kama ikithibitika kweli kijiji walizia kukaa wafai, kama kukaa wapande miti au wafanye shughuli sio ufugaji. Pia ilikataa. Kwa hiyo baada ya noti kuisha, kwa sababu noti ilitolewa mwisho tarehe 18, tulikaa na polisi kata kukaa jambo la kisheria tunafanya fanyaje. Akashauri hapo hatuwezi kwenda kuwabombolea majumba yao, lazima tukae nao na serikali ya kijiji tuwafikishe mahakamani. Oda ya mahakama ikionekana wabomolewe ndio atabomolewa baada ya kufika mahakamani. Tusiingie hivi tusije tukaingia kwenye changamoto nyingine. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hiyo ndio taarifa ninaifahamu katika issue.
Kifupi, alikuja bwana Wazi na mfugaji Lenina akasema, bwana, mimi eneo langu nataka nimpe wewe. Nikamuuliza ni la kwako? Akasema halina mgogoro, halina mgogoro. Nikaambia haya, nikamwandikishia. Kwa sababu tuseme kwa kata ya Msowero, wenye vitongoji wote ndio maana nikaandika ardhi. Ndio utaratibu uliokuwepo kwa sisi wa kata ya Msowero hapo.
Kesho mimi nitakuja kwako Mheshimiwa Mwenyekiti. Bwana, nina eneo langu nakwenda kuuza. Utaniuliza la kwako, la kwako, la kwako, la kwako, la kwangu. Utaniandikia tu. Kwa bwana, haya nimekuandikia, mmeuziana na mwekeni zingine. Umemaliza jukumu lako, si ndio?
Kwa pale nilipofika nimekuta kuna watu wanalima maeneo yale, nikauliza mmepata wapi? Wasema tumekodishiwa na Awazi. Ili ni eneo lake muda mrefu sisi tunalima hapo.
Wewe ndio mwenyekiti wa kijiji, wewe ndio mwenyekiti wa kitongoji, una dhamana ya watu ambao wako chini yako. Kwa na namna nyingine ya kujiridhisha kwamba huyu bwana ile mali ni ya kwake na kapata pataji.
Kwa kweli kwa hapo sikuwa namna maana nyingine ya kujiridhisha kwa sababu nilipomuuliza
Ulipata kiasi gani kwenye mauziano?
Alitoa 500,000.
Ulipata 500,000.
Kwa baada ya kuahidiwa 500,000 akili ikakuruka, ukamwaga wino, ukasahau kabisa maslahi ya wananchi, ukasahau kabisa kama wewe ni una jukumu la serikali na ukasahau yote bila ya kujiridhisha, bila ya kwenda mbali zaidi. Wewe kwa historia yako tokea umekuwa mwenyekiti, ile eneo ulishawahi kulifuatilia linamilikiwa na nani?
Toka nilivyokuwa mwenyekiti, hayo maeneo nimekuta watu wanalima na mmoja wapo ni yeye mwenyewe na maeneo mengine
Wanalima wamepewa na nani? Kwa utaratibu wa kisheria au wanalima kwa kuwa wamevamia au wanalima kwa utaratibu gani? Umefuatilia yote?
kwenye hilo sikufuatilia.
Kwa nini kufuatilia?
Sababu nilivyoona analima kule nikajua ni eneo lake tu moja kama.
Kalipata wapi?
Kwa sababu mwenyewe hivyo, sababu naye alisema
Sasa mwenyewe yupo, wewe ndio mwenyekiti wangu wa kitongoji, nijibu wewe kabla hajanijibu wewe. Nijibu wewe.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, eneo la kitongoji ni kubwa, kusema kujua kwa kila mtu hiki eneo kalipataje pataje kiundani zaidi ni mtihani.
Sasa wewe mwenyekiti wa kitongoji, lakini maeneo yako hujui. Kwa hiyo kila anakuja anachukua pande lake, maisha yanaendelea. Anachukua pande, na wewe mwenyekiti wa kitongoji uko hapo hapo. Unasubiri mpaka ije 500,000 ndio unajiachia na mali ya wino, maisha mengine yanaendelea, si ndio?
Ni maeneo yao nimewakuta ameshika toka muda mrefu kabla sijakuwa mwenyekiti, ni maeneo yao.
Wanawake nini ulipata wapi?
Kama ulivyosikia maelezo ya kwanza kabisa ya awali kwamba mwenyekiti wa kijiji alienda kuonyesha mipaka ya shamba lake. Wakati utawala wa mzee Mbaya, wajumbe wengine wapo huko. Nikueleze ule ukweli kabisa kabisa. Hamna, kuna watu 50 tu waliopewa kiuhalali mashamba Msowero. Mmoja wapo ni kitu ndani ya Majambawa. Kabla kijiji hakijageuza. Lakini sisi ilipelekea tulidhulumiwa na wajumbe wa serikali ya kijiji Msowero. Tukataka kuleta vurugu kwa bwana mkubwa mmoja anaitwa Mary Magu kule shamba. Au kina Selina Kombani, au kina shamba namba 10 lenyewe limejaa watu, wako watu wote. Hawa watu wenyewe kweli. Kwa hiyo usiongee wewe. Umesikia mheshimiwa? Kwa hiyo swala la Gongwe, unavyoona ile Gongwe ile, hawa wanazungumza hawana mashamba kule. Sisi ndio mashamba. Na alituambia aliyem diwani mzee Elimisho Saidi Mchaga. Akatwambia kwa msigombane, mtagombana ndugu zenu. Nendeni huko mkavae mashamba huko. Naam.
Una vielelezo vya umiliki wa kupatiwa shamba hilo kwa mujibu wa sheria?
Vielelezo. Nisikilize mheshimiwa kwa makini sana.
Wewe nijibu swali langu.
Ningekuwa tumevamia wote sisi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Unajua unapopewa shamba na serikali ya kijiji kuna taratibu zake ambazo zinahalalisha kwamba wewe hiyo sasa ni mali yako umepewa na serikali ya kijiji. Na hata leo hata kama serikali ya kijiji imevunjwa, sisi tunajua tukipita wapi, tukienda wapi, uthibitisho kwamba nani na nani alipewa tutaupata. Wewe una kielelezo chochote ambacho kinathibitisha kwamba wewe ulipewa na serikali ya kijiji?
Kwa Gongwe mimi sina kielelezo. Watu wote wa Gongwe hatuna vielelezo.
Mimi nakuuliza wewe,
Mimi sina kielelezo cha Gongwe. Mheshimiwa.
ulipata wapi nguvu?
Tumevamia.
Naam, mmevamia wote, mmevamia, na baada ya kuvamia ukaona ukauze.
Tumevamia. Wote tuliokuwa Gongwe. Shamba limekatwa na mwekezaji, nimebakisha kwenye mawe. Kwenye mawe siwezi kulima mheshimiwa. Kwako tulifika mara mbili mara tatu. Kuhusu corona wao watakuona. Wamechukua ekari 30. Wameweka mikono. Tumefika kwako sisi. Zaidi ya watu karibu 10.
Kufika kwangu mimi kama kwenye kibali mkauze au?
Hapana. Ukasema utakuja swala hili litatuliwa.
Kwa hiyo nilikuja.
Au kuja.
Kwa nini mkenda mkauza? Nisubiri pembeni hapo.
Sawa.
Nisubiri pembeni.
Sasa mheshimiwa, sikia kwanza.
Nisubiri.
Naomba mtendaji. Ngoja, mtendaji. Usiseme Awazi peke yake. Usiseme JJ peke yake. Wangapi wameuza mashamba kule?
Sasa hawa wafugaji wengine mnakaribisha wenyewe. Mmezungumza swala la mwekezaji na wafugaji ambao wako kwa mwekezaji. Bahati nzuri leo asubuhi tumeshakubaliana tunakwenda kukaa kikao na mwekezaji. Kuna swala la mwekezaji huyu huyu liko Mvumi, tumekubaliana tunakwenda kukutana, tutazungumza naye pamoja na hili la hapo la Gongwe. Tuzungumze tuone sasa pale wale ambao wako pale wanatusababishia uvunjifu wa amani, hatua gani zinachukuliwa za kuwatoa kwenye maeneo yale. Hilo naomba mtuachie serikali, tumelichukua. Lakini upande wa pili, ndugu zangu, tuna matatizo. Msowero tunaongoza kwa kuuza ardhi ndani ya wilaya hii ya Kilosa, katika kata ambazo tuna kata karibia 10 zinaongoza kwa kuuza ardhi kinyume na utaratibu, zinaongoza kwa kuvamia ardhi, na baada ya kuvamia ardhi hizo mnauza. Utapeli wa ardhi hapa ni mkubwa. Matapeli wa kwanza hawa mabwana.
Wamekwenda, wamevamia, wameuza kinyume na utaratibu. Unawauliza, nyinyi mlipewa, tupeni vielelezo. Kama mlipewa na serikali ya kijiji, si mlijadiliwa kwa serikali ya kijiji? Na kama mlijadiliwa kwa serikali ya kijiji, si kuna muhtasari ambao unaonyesha kwamba nyinyi mlipewa? Baada ya hapo kuna hatua gani za uendelezaji wewe kumiliki hilo eneo? Bahati nzuri amenijibu vizuri sana, wamevamia. Nyote simsingizii, nyote mmesikia amenijibu nini? Wamevamia. Na akasema hayuko peke yake, ana na wenziwe. Sasa mimi naondoka naye yeye leo akanisaidie kunitajia hao wenziwe. Na waambieni wote, waambieni wakajisalimishe jeshi la polisi Kilosa ikifika Jumatatu mchana. Ambaye hakuja huko tutamtafuta kokote aliko, kwenye maeneo ambayo wamevamia na wameuza. Hatuna mchezo wala hatuna masara, ndugu zangu, kabisa kabisa. Mna ardhi ekari 1558, 1158 mmevamia na mmeanza kuuza. Hiyo ni ardhi, mali ya kijiji. Mlitumwa na nani? Mlitumwa na nani? Ekari 1158 mmevamia na nyingine mmeanza kuziuza. Sasa nasemaje? Hakuna ardhi yoyote ya serikali ambayo inauzwa ndani ya kata hii ya Msowero. Na yoyote ambaye ameuziwa ardhi hiyo na amenunua ardhi hiyo, huyo ametapeliwa. Wapelekeni salamu kwa kila aliyenunua ardhi hiyo huko kwenye. Kwanza unakwenda kununuaje mlima wa serikali? Halafu mtu wa mtaani tu anakuja anakuuzia, anakuambia oh, hapa mali yangu. Unanunuaje ndugu zangu? Wewe hujui utaratibu wa kununua ardhi, hujui utaratibu wa kupata ardhi. Nataka niwaambie wewe mwenyekiti wa kitongoji na tamaa zako hizo, leo unaondoka na wewe utakwenda kusaidia jeshi la polisi kabisa kabisa. Tamaa ya shilingi 500,000 inakwenda kumponza.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.